Ladies and gentlemen, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu tena ili niweze kuwapea yale ambayo yamejiri katika taifa lako la Kenya. Asante tena zaidi kwa ile support ambayo mnazidi kutupea kwa kuweza kuhakikisha kwamba mnapiga subscription pamoja na kuweza kushare contents zetu kuelekea kwa grupu moja, mbili, tatu. Kipindi ambapo Rais William Ruto, rais wetu wa taifa la Kenya, ameweza kuwasili upande wa United States of America kwa ziara ya siku 4 mfululizo, ameweza kuacha serikali yake ikiwa inayumbayumba ndani ya serikali pamoja ndani ya chama cha UDA. Ameweza kuacha viongozi wakiwa wanatusiana hadharani. Hakuna yule ambaye anamuheshimu mkubwa wake na mkubwa hataki kumuheshimu mdogo wake. It seems that Rais William Ruto ameweza kubahatika kugawa Mlima Kenya into different parts. Kuna pande ambayo inamuunga Ndindi Nyoro na kuna pande ambayo inamuunga Rigathi GACHAGUA mkono. Lakini ladies and gentlemen, nikikumbuka vizuri, kati ya mwaka 2013 na mwaka 2022 hapo katikati, kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa ni deputy president, katika ngome yake ya Rift Valley, kiongozi angechipuka tu hivi, yule ambaye angeonekana kwamba anataka kumpiga vita, anamkanyagilia chini, anahakikisha kwamba amefariki kisiasa. The likes of Isaac Ruto, William Ruto aliweza kummaliza kisiasa kabisa. But imefika kipindi ambapo Rigathi GACHAGUA anataka kuweza kuconsolidate Mlima Kenya ikuje pamoja. Imeweza kubainika kwamba William Ruto ndiye anasponsor viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya ili waweze kusplit Mount Kenya. Viongozi ambao wanaegemea upande wa William Ruto wameweza kujitokeza kumsomea Rigathi GACHAGUA. Mnamo siku ya Jumapili, ladies and gentlemen, viongozi ambao wanaegemea upande wa Rigathi GACHAGUA waliweza kujitokeza na kuweza kunyooshea kidole cha lawama viongozi kutoka upande wa Rift Valley kwa kuweza kuchochea viongozi ambao ni vijana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kutoka upande wa Mlima Kenya kumpiga Rigathi GACHAGUA vita.
Tulipokuwa harakati ya kuunda serikali ile tuko ndani yake ya UDA, na katika mlima huu tuliwachwa na kinara moja anaitwa Riggy G, na akasuluhisha campaign, tukasonga tukasonga na mpaka finally mlima ikaperform 47% ya kuunda serikali ya UDA. Na ni makosa sana tukifika mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya watu wengine wanataka kutuletea vita katika mlima. Sisi tunasema hivi, kuna vijana ambayo wanataka kutuletea narrative inaitwa generation change. Mimi nawaambia kama mnataka kusimama urais mpingane na William Ruto 2027, basi muendelee. Lakini kama mna nia ingine ya kufikia kuhujumu umoja wa mlima, tunasema yoyote ambaye atatoka kwa mtaratara na laini ya mlima, huyo ni adui wetu. Tunakubaliana namna hiyo? Kwa sababu tusikubali na tusije tukawa kule kwingine kumenyamaza dunia ya Kenya. Kwani kuna interest gani hapa mlima? Tuko mwaka moja na nusu, alafu tunaona dalili ya maneno, dalili ya maneno. Naona kijana kutoka hapa Kiharu, kijana ya Kiharu, nashangaa yeye anataka kusimama urais 2027 ama kampeni ale hii yote ni ya kazi gani? Naona kijana mwingine wenu wa Laikipia hapo anarusha mawe, lakini tupeane wakati. Lakini siasa za kutumika, na mimi naibu wa rais nakuambia kuna jama iko mahali na unaundiwa kule pande ya Unda la Ufa kule Rift Valley, na watu wa Rift Valley wachunge sana hao vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. Mlima sisi tuko tayari kujipanga Na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua.
Baada ya maneno haya ya siku ya Jumapili ambapo inaonekana kwamba wandani wa Rigathi GACHAGUA hawakukuwa wameridhika jinsi ambavyo Rigathi GACHAGUA anakuwa treated ndani ya serikali, mnamo siku ya Jumatatu viongozi ambao ni vijana kutoka Rift Valley sasa wameweza kujitokeza wakiwa wanamjibu Rigathi GACHAGUA. Viongozi hawa kutoka upande wa Rift Valley pamoja na wengine kutoka upande wa Mount Kenya wanataka Rigathi GACHAGUA aweze kuheshimu viongozi ambao ni tunasema kwamba ni vijana barobaro youths. Wanasema kwamba Rigathi GACHAGUA instead ya kuweza kueducate pamoja na kuweza kumentor youths, anataka kuua siasa zao.
Hakuna wakati rais wa Kenya ametuma sisi wabunge ya Rift Valley ya Wakalenjin twende tuvuruge siasa ya Central Kenya. No time. William Ruto is a uniting factor for the people of Kenya. Na ilionekana kwa siasa na kura ya 2022 kwa sababu Wakenya wote walishikana na kumpigia kura. So there is no time the president has sent members of parliament, whether youthful or old, to Central Kenya to destabilize political landscape for our people in Mount Kenya who supported William Ruto to the last man. So wale wanafanya ethnic mobilization, look for something else, but not from your brothers from Rift Valley. Sisi tunapenda watu wa Mount Kenya kwa sababu walitushika mkono wakati tulikuwa tunatafutia William Ruto kura. Walitushika kura, hawakutushika kura. We are behind the president and his deputy Rigathi GACHAGUA. Sisi wabunge tunafuata nyayo yao. Tuko na party leader William Samoei Ruto, deputy Rigathi GACHAGUA. Na sisi wabunge tunakanyaga mstari nyayo zao. So we cannot be the people that will cause confusion in our party or destabilization in other regions, and we cannot be subjects of ethnic mobilization. Vile vile sisi kama wajumbe kama hawa tuko na ruhusa ya kutembeleana. Leo Kiborek yuko hapa na Sirma na huyu, si mtu watu wamekaribishwa. Juzi tulikuwa na Ndindi Nyoro Kabartonjo tukisaidia watu, sini network. Sasa juzi Aaron Cheruiyot alikuwa hapa, Murkomen atakuwa hapa. Kuna makosa wajumbe kutembeleana na kufanya maendeleo kwa Kenya.
Any leader who fights the young people is an enemy of the future. Because for this country to grow, we must have leaders today, tomorrow, and the day after. And our work as those in leadership is to mentor leadership. But when you take and you become insecure over youthful leadership, you are setting yourself up against a generation huko mbele miaka 30 wataona nyinyi mliumiza hawa. So nataka tuambie kama Rais Uhuru Kenyatta na Rais Kibaki na Rais Moi wangekandamiza vijana ya siku hizo, hatungekuwa na viongozi leo. Tunataka tuambie viongozi wakubwa kutuliko, msitukandamize, msione kutembea kwetu ni kama ni nia ya kuleta yene shida yote. Nia yetu ni kuunganisha Kenya, kuunda marafiki vile nyinyi mliunda, na tusonge katika ile barabara mlipitia, na tuachie Mungu mbele. Mambo ya future ni ya Mungu, mambo ya sasa ni kwamba rais ni William Ruto, Rigathi GACHAGUA naibu ya rais, tuko nyuma yao. Lakini sasa tukitaka hata kusema jamani 2099, kwani hata mimi siwezi kuwa president 2099? Kuna makosa gani mimi? Tuna learn kutoka kwa Rais William Ruto na Rigathi GACHAGUA, na tunakuwa tunaiga ile example wamefanya.
Kutoka kwa hizi statement za pande mbili, pande ya GACHAGUA na pande ya William Ruto, ni ishara tosha kwamba kuna kutoelewana ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Kuna kutoelewana kati ya wafuasi wa Riggy G na wafuasi wa William Ruto ambao wanamtetea Ndindi Nyoro. Lakini je, what are the two things ambazo umeweza kuziona hapa zinajadiliwa? Hicho ndicho nataka niweze kukuambia mpenzi mtazamaji. Kabla ya hapo, wacha niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu uweze kupiga subscription, like video, bonyeza kengele, alafu uweze kushare kanda hizi kuelekea kwa grupu 1 2 3. Nimeweza kuona vitu viwili aswa kutoka kwa Pande hizi mbili jinsi ambavyo zinasosana. Kutoka kwa kanda ya vijana ambao sasa hivi wameweza kumnyooshea kidole cha lawama Rigathi GACHAGUA kwamba badala ya kuweza kumenta vijana ambao ni barobaro anataka kuua ndoto yao. Nimeweza kuona kwamba viongozi kutoka upande wa Rift Valley, they are unhappy with the Limuru 3. That's why tumeweza kuona baadhi ya viongozi wakiwa wanasema kwamba the ethnic mobilization. Huo ni ule mkutano ambao uliweza kufanyika upande wa Limuru mnamo siku ya Ijumaa. So kulingana na hao viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya, they are accusing Rigathi GACHAGUA for not stopping the meeting. Wanamnyoshia kidole cha lawama Rigathi GACHAGUA mbona kuweza kusimamisha mkutano wa Limuru 3. That's why wameweza kusema kwamba eti kwamba the Mount Kenya region should come together and respect the president. Sasa mkutano ule wa Rift Valley haukuweza yani mkutano ule wa Mount Kenya haukuweza kuchongoa mtu. Waliweza kukuja pamoja wakaweza kusema kwamba hawajaweza kuridhika na jinsi ambavyo serikali ina impose taxes, hawajaweza kuridhika na jinsi ambavyo serikali imeweza kuassume kutoleta maendeleo. Lakini sasa inaonekana kwamba kutoka kwa ule mkutano wa Limuru 3, the Rift Valley it's not happy with it. Walikuwa wana expect kwamba Rigathi GACHAGUA ataweza kujitokeza mzima mzima aweze kuzima ule mkutano jinsi ambavyo aliweza kuzima mkutano wa Maina Njenga mnamo mwaka 2023 Disemba tarehe 31. Hicho ndicho kitu cha kwanza ambacho nimeweza kuona kutoka kwa hawa wabunge wa Rift Valley. Kitu cha pili ambacho nimeweza kukiona, ladies and gentlemen, viongozi ambao ni wachanga, akina Ndindi Nyoro, akina Kiborek. By the way, Kiborek ni huyu kijana mwenye amezungumza wa mwisho, wameweza kumjibu Rigathi GACHAGUA na wandani wake ambao waliweza kusema kwamba kuna mipango ambayo inapangiliwa upande wa Rift Valley ili kuweza kuundermine Rigathi GACHAGUA. Mnamo siku ya Jumapili tuliweza kuona baadhi ya viongozi ambao wanaegemea upande wa Rigathi GACHAGUA waliweza kumnyoshea kidole cha lawama Ndindi Nyoro aachane na hizi ziara zake zenye anatembea tembea na badala yake aweze kumheshimu Rigathi GACHAGUA kama kiongozi mkuu kutoka upande wa Mlima Kenya. Lakini sasa viongozi hawa kutoka upande wa Rift Valley wameweza kumjibu Rigathi GACHAGUA kwa kuweza kumwambia kwamba wasije wakaanza kuua siasa za vijana. Vijana hawa na wao wanataka kuweza kuhakikisha kwamba wanajizoelea umaarufu ili kipindi ambapo hawa sasa ambao wako kule juu watakuja kuondoka, ili upate na hao vijana na wao wameanza kuzoea kupiga siasa. Lakini kitu ambacho kimeweza kunishangaza, ladies and gentlemen, ni jinsi ambavyo viongozi kutoka upande wa Mlima Kenya wamekataa kumrespect Rigathi GACHAGUA, aswa wale viongozi ambao wanaegemea upande wa William Ruto na wale ambao wanaonekana kwamba wanaegemea upande wa Ndindi Nyoro. Kuna huyu gavana wa kaunti ya Kirinyaga, Mama Anne Waiguru, ameweza kujitokeza na kuweza kumshambulia Rigathi GACHAGUA moja kwa moja baada ya Rigathi GACHAGUA kuweza kuwaomba vijana ambao ni wanasiasa walio ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, the likes of Ichung'wah, the likes of Ndindi Nyoro, waweze kukuja polepole wamuheshimu. Mama Anne Waiguru ambaye sasa hivi yuko US, by the way, she was among those people who accompanied President Ruto, ameweza kukuja kwenye mitandao ya kijamii na akaweza kupost ujumbe kama huo ambao ni 3 hours ago, jinsi ambavyo unauona. Akasema hivi: While we respect the office of the deputy president and indeed any other office of the leadership, a progressive democracy does not allow us as occupiers of the public leadership offices to personalize them to an extent that it becomes taboo for anyone else to nurture and express ambition to occupy them. We hold these offices in trust, not as owners. Let us recognize the right of all, especially our women and our youth, to aspire to high offices. Let us hold their hands in mentorship on political and socio-economic leadership. Everyone has a right to dream and pursue their dreams like those in current leadership dreamed, and their dreams actually actualized by the support of millions of youth and women. They too deserve support, not hostility. Hopefully we all seek the best for Kenya. Na Mama Anne Waiguru akafanya makosa aweze kuhakikisha kwamba ujumbe huu umeweza kumfikia Rigathi GACHAGUA, akaweza kumtag, akatagi William Ruto, akatagi Rigathi GACHAGUA, akatagi Honorable Musalia Mudavadi, akatagi Kimani Ichung'wah, akatag Harun Cheruiyot, akatag pamoja na Cecily Mbarire na Susan Kihika. In short, ujumbe huu wa Mama Anne Waiguru alikuwa anaupitisha kuelekea kwa Rigathi GACHAGUA. Kumbuka kwamba Rigathi GACHAGUA mnamo siku ya Jumapili aliweza kuwatumia wenzake ambao ni Mutahi Kahiga pamoja na huyu mbunge mwingine kwamba waweze kurespect Rigathi GACHAGUA, na wakaweza kuomba Ndindi Nyoro aache kupiga siasa ambazo zinaonekana kwamba zitaweza kumvunjia Rigathi GACHAGUA heshima. Sasa hivi Mama Anne Waiguru Koniradhi ameweza kukuja na kuweza kumjibu Rigathi GACHAGUA kwamba hiyo afisi ambayo unashikilia ya deputy president sio afisi yako. Hiyo afisi huwezi ukaimiliki misi na milele. You have to mentor the youth leaders. Ladies and gentlemen, that's why niliweza kukuambia kwamba Rais William Ruto has managed to divide the mountain into some pieces. Sasa hivi tuko na upande wa Ndindi Nyoro, tuko na upande wa Rigathi GACHAGUA. Kipindi ambapo mtu ameshikilia the senior most seat, unapata kwamba yeye ndiye anakuwa respected. The same way kipindi ambapo Rais William Ruto alikuwa ni deputy president, the Rift Valley ilikuwa inamheshimu. Watu kama vile Isaac Ruto walikuwa wanaenda kuchipuka, wanakanyagiliwa chini. Anyway, ladies and gentlemen, kulingana na mimi, hii nyumba ya Kenya Kwanza, moso kutoka upande wa Mlima Kenya, before tufike 2027 watakuwa wamesambaratika. Kuna wenye watakuja kutoka upande wa serikali waunde chama chao. Kuna wenye watakuja kutoka hapa waende kugombea urais, the likes of Deputy President Rigathi GACHAGUA. What is your take?